Sunna za ndani ya swala na nje ya swala. Basi tosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida Jumapili huwa tuna darasa letu la kupitia kwa ndugu zetu wa Tisona. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie. Na darasa hili kawaida laanza saa 2:30, lakini wajua saa nyingine matokeo ya kwetu Afrika huku, mara interneti ya korofisha, mara hichi mara kile, na pia vile hatujawa na vitu rasmi vya kuweza kusahilisha kuwa vitu vyote viende kwa pamoja, ingekuwa kazi rahisi sana. Zoom, Twitter, sijui Facebook, sijui YouTube, sijui Instagram, Telegram na TikTok. Inshallah hizi ni vitu vahitaji damu, usponsor, manake mpaka zilipiwe, lakini inshallah mbeleni yatakuwa mapesi, tutakuwa tukitukua picha kwenye kamera tu, hizi zote zaweza kwenda kwa pamoja. Na ni kawaida kabla hatujaanza darasa huombeana dua. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa Mwenyezi Mungu atuweke mbali na maasi, Mwenyezi Mungu atuweke mbali na madhambi, na tuliyofanya Mwenyezi Mungu atusamehe. Kadhalika wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wa halali, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi tukifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Katika kuelezea sunna za swala tulifika kuelezea mpaka namna ya kuitadili na kunuti. Sasa baada ya kunuti ni kusujudu, na katika kusujudu sunna ni mwanzo tulielezea uweke magoti kabla ya kuweka mikono, kisha uweke paa la uso pamoja, paa la uso na pua, ikiwa waweza. Ikiwa pua imeambata sana usiilazimishe, ikiwa pua haikuambata sana yaweza kugusa ardhi, ni bora iguse. Na mikono iwe namna hini, yani iguse chini namna hini, sio ukunja namna hini, Na vidole vielekee kibla. Na kadhalika usivipambanue midole namna hini, hivi kiasi namna hini, yani visipambanuke namna hini, viwe kiasi namna hini, usiambatishe wala usizipambanue sana. Na mwanamume tulisema hii mirfaqaini hivi, hizi ziwe mbali na mbavu zake, na mwanamke atajikusanya yeye mwenyewe kwa mwenyewe, yani atajiambatisha mikono namna hini. Kadhalika baina ya miguu miwili yatakiwa space iwe size hini, na insha Allah taala karibu tutatoa namna ya kusimama ndani ya swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tarakabu qariban, coming soon insha Allah taala, itakuja kuonesha namna ya kusimama vipi ndani ya swala, yatakiwa space iwe kiasi gani miguu, kadhalika ukisujudu ni vipi, ukirukuu, kila stage inshallah tutaielezea.
Na si uzuri kufunga macho katika kusujudu, lakini si makosa kufunga macho, lakini si uzuri. Uzuri macho yawe wazi, na ulete tasbihi katika kusujudu, useme subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Kadhalika uchache ni kusema mara moja, lakini uzuri useme mara tatu. Na waweza kuleta dua kama hini: Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Hapa husemi fatabarakallahu, tabarakallahu hutifai. Na hii ndio dua ya kusujudu siddatu atilawa. Pale ukisikia wasjud waqtaribu, ukisujudu utasema hii ni Allahumma laka sajadtu wa bi Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Baada ya kuleta dua kama hini, waweza kuleta dua yoyote katika sijida, ikiwa waswali peke yako au ikiwa imamu bado yuendelea, usinyamaze na wewe lete dua yoyote, dua yoyote waweza kuileta. Baadaye kuna kikao chaitwa aljulusu baina sijidataini, kukaa baina sijida mbili, na hichi kikao chatakiwa na iftirash. Iftirash ni kutandika, yani utautandika mguu wako wa kushoto ukalie, na mguu wa kulia utausimamisha namna hii, na vidole vatakavyoelekea kibla. Hii ni sunna, lakini ukikaa kikao kingine si makosa, lakini utakuwa umekosa, umekhalifu sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa utaleta dua kama tulivyosema ile iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma rabbi ighfirli, husemi Allahumma rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini waafu anni, vilima vinane. Allah rabbi ighfirli, e Mola nisamehe mimi. Wamwambia Mungu akusamehe. Angalia, tuko ndani ya swala na bado wewe waomba msamaha kwa Mola wako. Warhamni, na unirahamu nifanye ibada itakiwavyo na niepuke maasi kadri ya uwezo wangu. Wajburni, na uniungeunge kwenye makosa. Nikiwa nimevunjika himma katika ibada unipe energy, nikiwa nina himma katika maasi unipe, yani unipe kusizi, unipe kusikia uvivu, unipe, usinipe nishati. Warfa'ni, uniinue daraja yangu, yani mema nikiyafanya yawe yatakuwa yenye kupanda. Warzuqni, na uniruzuku niwe nitapata riziki nyingi sana, na hakuna riziki bora kama riziki ya taa. Kumtii Mwenyezi Mungu pia ni riziki, kadhalika afya pia ni riziki, kadhalika msamaha pia ni riziki. Watu wamezoea riziki ni lukmatu aishi, ni chakula, lakini riziki ni vitu vingi sana. Akili ni riziki, ufahamu ni riziki, kuelewa ni riziki, kutambua ni riziki. Kwa hiyo unipe riziki nyingi sana, rizqan hisiyan wa maanawia, riziki za kihisi, yani riziki unijalie kile ambao kwamba ni ya halali iwe nyepesi kwangu mimi kuipata, na kile ambayo kwamba si halali iwe ni mzito kwangu mimi kuipata, isiwezekane kabisa kuipata riziki ya haramu. Wahdini, na uniongoze njia ya haki nijue ni ipi nipate kuifuata, na njia ya batili ni ipi nipate kuiepuka. Nisiwe naishi kwenye batili na mimi sijui kama niko batili, nisiwe nimeacha haki na mimi sijui kama hii ni haki. Kila haki unijulishe. Hakuna kitu kizuri kama mtu kujiombea hidaya, na ndio kuona katika kila swala twasema ihdina sirata almustaqim. Waafini, na uniafu mimi na kila balaa, uniepushe na kila majanga, uniepushe na kila matatizo. Waafu anni, na unisamehe makosa yangu, unisamehe madhambi yangu. Baada ya kukaa kikao kama hichi, utasujudu tena sijida ya pili, Utafanya kama tulivyoeleza katika sijida ya kwanza, kisha utakaa tashahudi. Na tahiyatu ziko aina mbili. Kuna ya kwanza ikiwa swala zaidi ya raka mbili, hii ni sunna, lakini hatuzungumzi ni sunna kwamba si muhimu. Ni sunna lakini na ni muhimu, ni sunna lakini na ni muhimu. Lakini ukiacha ni sunna kabla ya ikiwa wewe ni imamu au wewe ni waswali peke yako, ni sunna kabla ya kupiga salamu usujudu sijda mbili za sahau. Ikiwa umeiacha kwa kusahau, ikiwa umeiacha kwa kusudi, la utosujudu sijda sahau. Tahiyatu ya pili ni lazima, na kuna kikao chake chaitwa at-tawarruk. Yani ni tawarruk ni minal warak. Warik. Warik ni makalio. Maana yake kimeitwa kitako cha tawarruk kwa sababu wewe wakalia kalio lako la kushoto. La kushoto la kaa chini, mguu wa upenyeza kwenye kalio lako la kulia. Na huu muundo wa mguu wa kwenye paja lako la kushoto. Na ni uzuri kuweka mkono wa kulia kwenye paja lako, na hivi vidole hivi, ncha ya vidole viwe kwenye ncha ya goti, usishike kule chini. Kama goti ni hivi hivi ukilikunja, basi vidole viwe hapa nchani hapa, sio hivi. Watu utaona washika magoti, hushiki goti, vidole vya nyoka vikawa sawa sawa kwenye ncha. Yani kwa mfano hili ni goti, basi vidole viwe hapa, visiteremke hapa, visifike katikati ya goti, ncha mwanzo wa goti kuja mapajani, vidole vifike hapo. Inshallah kwenye hiyo video tutawaonesha namna gani vatakiwa vikae vidole, na vote vitakuwa umevinyosha namna hii, ila mkono wa kulia utaukunja, ukunja namna hii mkono wa kulia, na hichi kidole utakuwa umekinyosha namna hii, alafu hukiinui mpaka pale unaposoma, pale unapofika ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah, ndo akiinua. Na mkono wa kulia wa kushoto utakuwa umeunyosha namna hii. Na ni sunna kukitazama hichi kidole mpaka umalize salamu ya pili, mpaka assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe wakitazama tu wazunguka, assalamu alaikum wa rahmatullah, wazunguka upande wa pili. Na hii attahiyatu ina ufupi, tashahudi ni inakusoma kwa ufupi, attahiyatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Hii ni kwa ufupi, lakini kuna na kwa urefu, nayo ni attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulielezea kule nyuma, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Na ni sunna ulete ukamilifu wa salamu. Kuna salamu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hini ni sunna, hini ni lazima kueta japokuwa kwa ufupi, lakini kwa ukamilifu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa azwajihi wa dhurriyyatihi innaka hamidum majid fil alamina innaka hamidum majid. Mpaka hapo. Kisha ni sunna baada ya kumaliza Swala ya Mtume swalla sallam katika tashahudi ulete dua, na bora wake ni hizi dua alizoleta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume swalla sallam ametutaka sisi tujilinde na mambo matano kwenye swala, nayo ni Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, e Mola, mimi najilinda kwako wewe na adhabu ya jahannam. Wa min adhabi alqabri, na adhabu ya kaburi, najilinda na adhabu ya kaburi. Wa min fitnati almahya wal mamat, na najilinda kwako wewe fitna ya uhai na fitna ya kufa. Wa min fitnati almasihi dajjal, wa min sharri fitnati almasihi dajjal, na shari ya fitna ya Dajjal. Dajjal ni kiumbe Mwenyezi Mungu amemjalia huyu kuja kufitini watu, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaka tujilinde na yeye sana, mpaka akatuwekea kila swala isokuwa swala ya maiti, kila swala ya faradhi ya sunna tuombe dua kama hii. Kadhalika katika sababu za kulindwa na Dajjal ni kusoma aya 10 za Suratul Kahfi kila siku kabla ya kulala, zile aya 10 za mwisho. Kuna na riwaya imekuja aya 10 za mwanzo. Kwa hiyo kukusanya, soma 10 za mwanzo na 10 za mwisho kabla ya kulala, ili tulindwe na fitna za Dajjali. Mwenyezi Mungu atatulinda naye. Kisha wa minal maghrami wal ma'tham, jambo la tano, ujilinde na Mwenyezi Mungu maghram, madeni, jilinde na madeni. Wal ma'tham, na jambo la kusababisha madhambi. Wa minal maghrami wal ma'thami, e Mola tulinde na maghram. Maghram ni kila chenye kukugharimu wewe. Leo hakuna zitu zinawagharimu Waislamu kama sherehe, harusi, haswa harusi ndio kitu kinawagharimu sana Waislamu. Sasa wamwambia Mwenyezi Mungu nilinde na mimi na almaghram, madeni, walmatham, na madhambi, chenye kusababisha madhambi. Kisha umwambie Mwenyezi Mungu Allahumma ighfirli ma qaddamtu, e Mola nisamehe mimi kila dhambi niloitangulisha, kila dhambi niloifanya kabla ya kuswali na kuomba unisamehe. Wama akhartu, na dhambi ambayo nitaifanya baadaye na kuomba ya Rabbi niafikie, ikiwa nitafanya dhambi niafikie kutaka toba, au nilinde nisifanye dhambi baada ya hapa. Wama asrartu, dhambi yoyote niloifanya kwa siri kwamba watu hakuna ijuao, lakini najua wewe waijua, ya Rabbi nisamehe dhambi kama hiyo. Wama a'lantu, na dhambi niloifanya wazi wazi bila kujali yoyote, pia ya Rabbi nisamehe. Wama anta a'lamu bihi minni, na dhambi ambayo kwamba wewe waijua zaidi kushinda mimi, mimi pengine sijui kamwe kama hii ni dhambi, basi na kuomba kile unachokijua mimi nimekosea ambao mimi sikijui, ya Rabbi nisamehe. Sababu anta almuqaddimu, wewe ndio wa mwanzo usokuwa na uanzilishi, wa anta almuakhiru, na wewe ndio wa mwisho usokuwa na ukomo. La ilaha illa anta, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isokuwa ni wewe. Kisha umwambie Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran, e Mola, mimi nimedhulumu nafsi yangu dhulma nyingi sana, kabiran, kubwa sana. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna mwenye kusamehe dhambi isokuwa ni wewe. Faghfir li, nisamehe mimi, maghfiratan min indik, msamaha ambao kwamba haupatikani la utoke kwako wewe tu. Warhamni, na unirahamu, innaka antal ghafurur rahim, kwa sababu wewe daima dawama siku zote ndiye Al-Ghafur, mwingi wa kusamehe, Ar-Rahim, mwingi wa kusikitika. Baada ya kumaliza kuleta dua hizi, kama una dua nyingine pia waweza kuendelea nazo. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Katika uzuri wa dua kama hii ni rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Yule ambaye kwamba yeye aona apenda sana ugomvi ugomvi, apenda sana chuki chuki, apenda sana kutukia tukia wenzake, basi akithirishe kuleta dua kama hii, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al, e Mola tusamehe sisi na uwasamehe wale ndugu zetu waliotutangulia katika imani, maswahaba, na waliokuwa baada yao. Kila alokutangulia wewe katika imani wamuombea maghfira, kisha wamwambia Mwenyezi Mungu wala taj'al, wala usijalie, wala taj'al fi qulub, wala taj'al rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan, usijalie katika moyo wetu, nyoyo zetu chuki, lilladhina amanu, yoyote amekuamini wewe, mimi siwe na chuki naye. Na ndio hapa utaona adabu Mwenyezi Mungu atufundisha. Hufai kuwa na chuki, sijui sahaba fulani alifanya kadhaa alifanya kadhaa. Mwache yeye, Mwenyezi Mungu atamhukumu. We muombe asikupe chuki na mtu yoyote aliyomwamini Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukiwa wataka lilladhina amanu, je, maswahaba? Hakuna watu ambao kwamba wataweza kuwa na imani kuwashinda maswahaba. Maswahaba kwa imani huwashinda watu wengi sana sana sana, wote takriban wao watafautiana wao kwa wao, lakini sisi hatuwezi kufanana na wao katika imani, namna tulivyomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunavyoamini Mwenyezi Mungu kama walivyoamini maswahaba. Sasa mwambia wala tajal, wala usijalie, fi qulubina, katika nyoyo zetu, ghillan, chuki, lilladhina amanu, kila alokuwa ana imani, ya Rabbi usinipe chuki. Wala tajal fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim, wewe Mola, e Mola wetu, hakika yako wewe raufur rahim, ndio mwingi mwenye sikitiko mwenye kurehemu. Baada ya hapo utapiga salamu, na ni sunna katika kupiga salamu uanze hali ya kuwa uso wako uko kibla, sio uzunguke. Kuna watu wengine uzunguka ndo akasema assalamu alaikum warahmatullah. Hivi hivi unaekelea, kisha unasema assalamu alaikum, yani uso chini, assalamu alaikum, ndo unazunguka warahmatullah, kisha unarudisha tena uso chini, assalamu alaikum. Ukishakutaja mimu alaikum ndo unazunguka warahmatullah. Salamu ya pili asema wa an yabda aliltifata inda almimi, aanze kuzunguka wakati ukitaja mimu ya alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii ndio namna ya kupiga salamu, na hutikishi kitwa wala huinui. Vile vile assalamu alaikum wa rahmatullah, kichwa chini, assalamu alaikum wa rahmatullah. Salamu ya kwanza ni lazima, salamu ya pili ni sunna. Leo mtu akapiga salamu moja tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, swala imesihi, ikiwa hakusahau, ikiwa amekusudia kupiga salamu moja. Lakini ikiwa amesahau atapiga salamu ya pili. Na ni sunna katika kila swala jalsatul istiraha. Jalsatul istiraha ni kikao baina ya kila rakaa ambayo kwamba wewe baina sijida na kusimama, ambao katikati yake hakuna tahiyatu. Yani rakaa kwanza ukitoka kwenye sijida ya pili mwanzo wakaa kidogo tu, Allah, wakaa kidogo kidogo tu, hata kama sekonde mbili, kisha ndo wainuka Allahu akbar. Hii inaitwa jalsatul istiraha. Kwa hiyo jalsatul istiraha iko kwenye rakaa ya kwanza, na swala ikiwa ni rakaa nne iko kwenye rakaa ya kwanza na rakaa ya tatu basi. Na ni sunna kuinua, kuvuta hizi takbiratul intiqalati kwa kadri ya vile wewe ndavyo. Kama ni kwenye kurukuu, kadri ya rukuu, Allahu akbar. Kama nkusujudu, Allahu, mpaka ufike kwenye sijida. Na ni uzuri wakati wa kuinuka, mwisho yenye kuacha ardhi ni mikono yako, sunna al-i'timad. Na hapa kumetofautiana wanazuoni wengine wanasema yaqumu kama kana yaqumu kama yaqumu al-ajin, Mtume alikiinuka kama anavyoinuka alokanda unga. Alokanda unga, aloshika unga, manake hakiinuka hawezi kuweka ule mikono yake chini, ataweka maungo ya vidole hivi ndio inuke. Wengine wanasema la, bal ncha ya vidole namna hii.
Sasa riwaya ziko za Mtume swalla sallam akiinuka akiweka hivi na nyingine akiweka hivi. Kadhalika ni sunna kwenye swala kukiwa na jambo limekufikia jambo lolote, mathalan mtu akuita na wewe waswali, kama mwanamume useme subhanallah, sio useme Allahu akbar. Kuna wengine ukiwa wamuita yeye usoma unasikia wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, mwambie subhanallah. Na ikiwa mwanamke safaqat ni hivi, sio wala huko harusini ni hivi. Alkhushu'u fi kulli sala, ni sunna kuwa na khushu'i ndani ya swala yote. Na khushu'u ni kutulia viungo na moyo ukawa concentrate na swala, ukahudhuria ndani ya swala, kuzingatia kile kisomo ukisomacho, kuzingatia ile stage uliyoko. Na ni uzuri kuikalifisha khushu'i, lakini khushu'i sio kujikunja kunja mwili. Kuna watu wengine kuswali au kukunja kunja sauti. Hili yaitwa khushu'ul munafiqina. Yataka moyo ukalifishe uwe pale ndani ya swala. Basi ikiwa huwezi katika swala nzima, basi sehemu za tatu ni muhimu sana ndani ya swala. Mwanzo wakati wa kusoma Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hapa ukisoma fikiria haya maana pale unaposema wajjahtu wajhiya, nimeelekeza mwelekeo wangu, manake mimi mzima naelekea lilladhi, kumwelekea yule ambaye kwamba fatara samawati wal ardh, yeye ndiyo aloumba mbingu na ardhi, hanifan, hali ya kupondoka na kila mila iliyokuwa jongo, yani kuikimbia kila dini zilokuwa ambao si za sawa, musliman, ili hali ya kuelekea kwenye dini ya Uislamu. Wama ana minal mushrikin, mimi sikuwa ni katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu inna salati, swala yangu, wa nusuki, na ibada yangu, wa mahayaya, na kuishi kwangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillah, kwa mikononi kwa Mwenyezi Mungu, la sharika lahu, hana mshirika kabisa. Wa bidhalika umirtu, na mimi nimeamrishwa nikifanya ibada nifanye namna hiyo. Wa ana minal muslimin, na mimi katika Waislamu. Au ukiwa utasoma ile nyingine, subhanaka allahumma bihamdika wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka la mani'a lima ataita wa la mu'ti lima manata wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kadhalika pia sehemu ya pili yatakiwa sana tuhudhurie nyoyo zetu, tuhudhurie akili zetu wakati kumwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hudhurisha haya maana unapomwambia iyyaka na'budu, ni kwako wewe peke yako ndo tutakuabudu. Wa iyyaka, na ni kwako wewe peke yako, nasta'in, tutaka msaada, sitaki msaada kwa mwingine, msaada ni utakao ni kwako wewe. Na wakadhalika wakati wa tumeka tahiyatu pale unapomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam assalamu alayka ayuha nabiyyu, hakikisha kwamba anakusikiliza, anapokea ile salamu yako. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Usione wewe wasema maneno tu, bali ni kweli wamwambie, wampigia salamu. Kadhalika ni muhimu sana tuhizihifadhi swala, tuswali namna itakiwavyo. Na kuihifadhi swala, kuiswali itakiwavyo, huwa ni kwa mambo kama haya matatu muhimu.
La kwanza, kutawadha. Wakati wa kutawadha, tutawadheni kwa makini, tutawadheni kwa uzuri, tutawadheni kwa uhakika. Usijipakepake maji tu. Wakati unatawadha, hakikisha kwamba wewe wenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenda kusimama kwake. Leo mwanadamu aweza kuwa yuaoga atakwenda kulala, akaoga tu maji papa papa, lakini yuaoga yuenda sehemu ataka kuonekana msafi, yuanukia vizuri. Pangine akachukua na sabuni hini na hini, akachukua sijui na vile vitu vya kupigia vya kujisugulia tofauti tofauti. Sasa je, na mimi na wewe? Je, na mimi na wewe? Je, na mimi na wewe tunapotawadha, tutawadha vipi? Twajua twenda kwa nani? Kadhalika al-iktharu min al-ad'iya fi salatihi kulliha. Moja katika kuonesha wewe waswali ni kukithirisha dua ndani ya swala. Swala yote, kila mahala wewe engeza dua. Tatu, takalluful hudhur, jilazimishe. Kila ukiona watoka kwenye timing rudi, kila ukiona watoka kwenye timing rudi, kila ukiona ya kutoa we rudi. Na katika sunna za swala, atajammulu watazayunu fiha, jipambe. Sio twende kuswali kwa nguo sampuli sampuli, kanzu lanuka, majasho, leso nuka, harufu ya jikoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambiaje? Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema maana yake wakati wa kila mwenda kuswali vaeni pambo zuri. Yes, na Abdullah bin Abbas ilikuwa akitaka kwenda kuswali yuaoga, akajifukiza, akajipaka mafuta. Ngaa huwezi basi usivae nguo chafu chafu. Kuna kiswa mimi hukitoa mara nyingi, kiswa kama hichi kina mazingatiwa. Nao ni kuwa kulikuwa kuna mzee wafanya kazi gereji, na sisi gereji twaijua ni sehemu magrisi, maoil, sijui nini sijui nini. Ana na mtoto wake. Yule mzee ikifika saa 6 yuwaoga, akabadilisha overall yake ile, akaoga vizuri, akamwambia mtoto wake, haya jiandae kwenda msikitini. Yeye akaingia choni akaoga. Kila siku mwambia mtoto wake, si ukaoge? Ah baba, ya nini kuoga, si nguo ntahara hizi? Basi yule baba yuenda naye hivyo hivyo kila siku. Yule baba, mwanangu oga. Ah baba, kwani ziswalio nguo si ni moyo? Moyo ndo muhimu wa tahara. Akamwambia ni kweli mwanangu, lakini yapendeza. Kila siku. Siku hiyo ule baba akamwambia, mwanangu, leo wametoka kama kawaida kwenda msikitini. Walipofika msikitini, yule baba akamwambia, ah mwanangu, nimesahau, si nimepewa salamu leo, tumealikwa chakula kwa gavana na amenambia nisende bila ya wewe. Ah baba, itakuwaje sasa mimi na manguo namna hii? Akamwambia, ah twende, hayana neno. Ah baba, ni aibu mimi kwenda kwa gavana, tena gavana amekwambia nende na nataka nione mmekwenda, nitakwenda vipi mimi? Gavana si ataona mmemdharau nikienda na nguo kama hizi? Sasa baba, si heshima bwana, si adabu bwana, nitaingiaje kwa gavana na nguo namna hii zanuka oil, zanuka grisi? Akamwambia, mwanangu, si kwani wewe umealikwa chakula, umealikwa kwenda kupambwa? Amkula, lakini pia kuna na heshima kwenda kwa watu bwana, utakwendaje na manguo namna hiyo? Akamwambia, mwanangu, ilao nguo ni tumbo. Akamwambia hata kama ni tumbo. Akamwambia, mwanangu, hatukualikwa kokote. Nikikwambia tuende kwa Mungu waja na nguo hizo. Kwa gavana waona haya kwenda nazo nguo kama hizo? Huoni Mwenyezi Mungu ni ya haki ya kuvaliwa nguo nzuri? Huoni Mwenyezi Mungu ni muhimu zaidi tumvalie nguo nzuri? Kwa hiyo yatakiwa tujipambe. Mashallah, kuna baadhi ya watu kila wakitaka kuswali Kuna watu kila akitaka kuswali, naam, matatizo. Kuna baadhi ya watu miskini hawajui umuhimu wa kumpambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na siku zote mtu hukithamini anachokijua, na usishangae mtu akiwa hakukuthamini, elewa kwamba haja kuelewa wewe ni nani. Leo utamwona mtu ukimwambia wataka dola, wataka pesa ya Kenya, kwambia nataka dola. Kwa nini? Sababu ajua thamani ya dola. Lakini na sisi tungejua thamani ya yule ambaye kwamba tunaenda kusimama mbele yake, hatungekubali kwenda kusimama ovyo ovyo, nguo chafu chafu, nguo za nukanuka. Sijasema haifai kuswalia nguo ulolalia, lakini ni bora zaidi uwe na nguo special mzuri, safi, maridadi, unazifukiza. Kama ukaenda harusini unajifukiza vizuri, Mungu anahitaji zaidi kufukiza. Yani Mungu twahitaji zaidi tumfukizie Mungu. Yeye hahitaji, yeye hahitaji ya moyo safi zaidi, lakini ni bora zaidi tumfukizie yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ni uzuri kuswali, ni sunna kuswali wakati unaposwali kuwe kuna sitr al-musalli. Satr al-musalli yani uweke kitu mbele. Ima uswali ila shakhisin, kitu umekiweka ni standi, ni bakora, ni ukuta uko mbele yako. Usiswali tu kwamba umeata mahala free, hata kama hakuna mtu, usiswali space kubwa sana. Kwa hiyo ima uweke kitu mbele yako, au utandike mswala, au upige mstari kwa urefu, lakini sio kwa upana. Sio mbele yako hivi, pale utokapo wewe kuswali mpaka mbele namna hiyo uandike khati. Baada ya kuzieleza hizi sunna za swala, sunna ndani ya swala, kuna na sunna baada ya swala, baada ya kumaliza swala. Lakini kwa kuwa wakati umeenda sana leo na tulichelewa sana kuanza, mtatusamehe, time imefika. Inshallah tutatoa nafasi kama kuna masala tuulizwe tuweze kuyajibu, sawa yaliyoko kwenye YouTube, sawa yaliyoko kwenye TikTok. Kama kuna masala mtu aulize, Tisona ninyi ndio wenyewe. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.